Vijana hao wametoa kauli hiyo wakati walipotembelewa katika nyumba wanayoishi Mkoroshoni na kamati ya Baraza la Wawakilishi ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Omar Saidi Abedi.
Polisi wana collaborate na wauza madawa, kwa sababu sidhani kwa kisiwa kama Pemba kama utaamua kudhibiti inflow ya madawa itashindikana. Pemba ni ndogo sana, lakini Pemba unga unaingia na watu wanaingiza unga Pemba. There are two people, watu wawili wanaingiza unga Pemba, na they are well known, wanajulikana na kila mtu. Kwa maana hiyo tatizo hili lipo, lakini vyombo vya dola navyo vinachangia tatizo hili kwa sababu vinashindwa kutekeleza wajibu wao.
Kwa upande wa vijana wanaoishi katika nyumba ya Limbani Wete, wamesema bado hawajapewa ruzuku iliyotengwa na serikali inayotolewa kwa ajili ya kuzisaidia nyumba za kurekebisha tabia.
Kuipata ile ruzuku is our right. Kwa sababu gani? Kwa sababu imetupa serikali ile ruzuku. Tusichanganye ruzuku na mradi wa ng'ombe, hivyo ni vitu viwili tofauti. Ule mradi wa ng'ombe ni mbali na ruzuku ni haki yetu, hivyo tusichanganywe mambo hayo.
Naye mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Omar Saidi Abedi ameiagiza taasisi husika kuhakikisha vijana wanaoishi katika nyumba ya Limbani Wete wanapatiwa fedha zao za ruzuku kutoka serikalini zenye lengo la kuisaidia jamii.
Mwanasheria, suala hili la ruzuku lisimamieni wapate. Kama kuna makosa, kuna mtu anafanya makosa, ahukumiwe kwa makosa yake.
At the end of the day, it's going to help them.
Ushanifahamu? Kwa sababu sie kama alivyosema kwamba mwisho wa safari sisi tuna lengo letu ni kuwasaidia nyinyi na kuisaidia jamii.
Wakati huo wajumbe wa kamati ya Baraza la Wawakilishi ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa ilikagua jengo jipya la skuli ya maandalizi ya Junguni ambalo limejengwa kupitia mradi wa TASAF awamu ya pili na kuelezea kuridhishwa na mradi huo. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, naitwa Rahmada wa ZBC.